Tuweze kumwabudu Mungu kwa kufungue malaika.
Napotubu wengine usitupite Yesu. Tunahitaji uweza wako na nguvu zako kutoka kwako. Baba, tunajikabidhi mikononi mwako kupitia jina la Yesu. Tunaomba na kushukuru. Amina. Amina. Haleluya. Basi ibada yetu imefunguliwa. Chukue nafasi kumkaribisha kiongozi wetu wa sifa. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Tayari kipindi chetu kimeshafunguliwa na wakati tena mwingine kipindi kingine cha sifa. Nitaomba kwa ajili ya sifa. Mungu wetu na Baba yetu mtakatifu, mfalme wa ajabu. Tazama Baba, watoto wako tumekusanyika mbele za uso wako Mfalme. Tumekuja Bwana kupaza sauti zetu. Tunaomba Bwana malaika wako wakashuke, malaika wako wa sifa, tukakusifu sawasawa na mapenzi yako. Nikiomba na kushukuru kupitia jina la Yesu. Amen. Haleluya. Tutaenda kuimba. Kwanza nitoe taratibu. Baada ya tenzi, kwaya ya ushirikiano wajiandae kwa wimbo mmoja, halafu watamalizia wa Ebeneza. Tutaimba tenzi namba 11. Karibuni praise team. Yesu nakuhitaji vivyo kila saa, niwezeshe Mwokozi na Karibu wanaoendelea.
Haleluya, wana wa Mungu. Tunaingia kwenye wakati mwingine wa matoleo. Andaa sadaka yako, mtolee Mungu wetu aliyetupenda. Karibu kwa matoleo. Bwana ni Bwana, Bwana ni Bwana, Bwana ni Bwana, Bwana ni Bwana. Bwana ni Bwana, Bwana ni Bwana, Bwana ni Bwana, kuna aliye kama yeye. Bwana ni Bwana, Bwana ni Bwana, Bwana ni Bwana, kama yeye. Amina, mwana wa Mungu, karibu unaendelea mahali hapa.
Haleluya! Shukuru kwa sifa nzuri ambayo imepita tena jioni hii ya leo. Hebu tumshangilie Mungu kwa makofi. Amina. Basi niulize kama kuna mtu ana ushuhuda. Mwenye ushuhuda? Amina. Kwa ukimya huu naona hamna mwenye ushuhuda. Basi nichukue nafasi kumkaribisha baba yetu mchungaji.
Amen. Bwana sifiwe. Asante katika jina la Yesu. Tunashukuru Mungu kutupa jioni nyingine, tumekuja karibuni. Na hongera uliyekuja nyumbani mwa Bwana jioni hii. Hongera sana. Amen. Tumshukuru Mungu kwa matoleo. Tuombe. Baba yetu, Mungu wetu mtakatifu, tunakushukuru. Asante Bwana kwa sababu wewe bado ni Mungu kwetu na sisi ni watoto wako, na katika vingi ulivyotupatia vilivyo vyako tumekuletea wewe sehemu, kwa kuwa umesema tujiwekee hazina mbinguni, mahali penye uhakika kabisa. Asante kwa kuwa kila aliyetoa sadaka yake jioni hii, Bwana utakwenda kumbariki na kumwinua na kumtakabari na kuwa pamoja naye kama zilivyo ahadi zako, na utambariki Mungu katika vyanzo vyote vya mapato yake na kuponya maisha yake. Namweka mkono mwako Mungu, mbariki katika jina la Yesu. Amen. Amen. Asante sana. Asubuhi tulikuwa hapa na tukasikiza neno la Mungu likizungumza imani na majaribu au kujaribiwa katika imani, na kwamba majaribu yapo na Mungu wetu ametuahidi kwamba hatatupungukia kabisa wala kutuacha kabisa. Kwa hiyo ishi ukiamini hivyo kwamba Mungu hatakupungukia wala hatakuacha kabisa. Na asante sana. Sasa hivi tuko kwenye ibada ya jioni ya maombi, na kichwa cha somo andika baraka za Mungu juu ya kazi zetu.
Baraka za Mungu juu ya kazi zetu za mikono. Baraka za Mungu juu ya kazi zetu za mikono. Hiyo ndio ombi letu jioni hii, kwamba je, Biblia inasemaje juu ya kazi zetu za mikono au kazi halali tunazojishughulisha nazo? Kitabu cha Mwanzo sura ya 26 mstari wa 12 hadi wa 14. Mwanzo sura ya 26 mstari wa 17 wa 12 hadi 14. Alafu kitabu cha Nyakati ya Kwanza sura ya 4 mstari wa 9 hadi wa 10. Nyakati ya Kwanza 4:9 hadi 10 na Kutoka 30 na.
Isaka akapanda mbegu katika nchi ile, akapata mwaka ule vipimo 100 kwa kimoja. Bwana akambariki, na mtu huyu akawa mkuu, akazidi kustawi, hata akawa mkuu sana. Akawa na mali ya kondoo na mali ya ng'ombe na watumwa wengi. Hawa Wafilisti wakamhusudu.
Asante sana. Haya, tusome kitabu kinachofuata.
Nyakati wa Kwanza
Asante.
sura ya 4 na mstari wa 9. Naye Yabesi alikuwa mwenye heshima kuliko nduguze, na mamaye akamwita jina lake Yabesi akisema, ni kwa sababu nalimzaa kwa huzuni. Huyo Yabesi akamlingana Mungu wa Israeli akisema, lau kwamba ungenibarikia kweli kweli na kunizidishia hozi yangu, na mkono wako ungekuwa pamoja nami, nao ungenilinda na uovu, ili usiwe kwa huzuni yangu. Naye Mungu akamjalia hayo aliyoyaomba.
Asante. Kinachofuata cha kitabu kinachofuata cha Kutoka sura ya 31 mstari wa kwanza hadi wa 6.
Kutoka 31 mstari wa kwanza hadi wa 6. Bwana akanena na Musa na kumwambia, angalia, nimemwita kwa jina lake Bezaleli mwana wa Uri, mwana wa Huri wa kabila ya Yuda, nami nimemjaza roho ya Mungu katika hekima na maarifa na ujuzi na mambo ya kazi ya kila aina, ili abuni kazi za ustadi, kuwa fundi wa dhahabu na wa fedha na wa shaba, na kukata vito kwa kutiwa mahali, na kuchora miti, na kufanya kazi ya ustadi iwayo yote. Tena tazama, nimemchagua awe pamoja naye huyo Oholiabu mwana wa Ahisamaki wa kabila ya Dani, nami nimetia hekima katika mioyo ya wote wenye moyo wa hekima, ili wapate kufanya vyote nilivyokuagiza.
Baba Mungu, tunakushukuru, asante kwa neno lako linalosimama nasi katika maombi tangulia sasa tunapoanza na kuendelea na kuomba hivi katika jina la Yesu, amen. Ndugu zangu watumishi wa Bwana, karibu tena kama ambavyo tumetangulia kusema, na tutafakari maneno haya yanayohusu uchumi kwa mtakatifu, ambayo pale tunasema baraka za Mungu katika kazi zetu za mikono. Biblia inazungumza pale mwanzo, imemtaja mtu anaitwa Isaka, kwamba Isaka akapanda mbegu, maana yake kwamba alikuwa na mashamba, ilikuwa kazi yake hiyo, na Mungu akabarikia shamba lile, kazi za mikono yake, akawa mtu mwenye vitu vingi, akawa tajiri wa kondoo, Tajiri wa ng'ombe, simona pale wanyama wengi. Ulize mwenzio, kwani kuwa na wanyama ni kosa? Je, unao? Alafu umeona yeye akawa na alianza na kilimo ufugaji, vyote Biblia inamzungumza, akafanikiwa akawa na hivyo vyote. Sasa kwa kuwa leo sio semina ya kazi, lakini tunataka kuombea kazi zetu. Je, Domitila alikuwa anafuga mbuzi, bado anaendelea ameziacha? Anafugia nyumbani kwake mbili tatu. Mama yangu pale, mama Asifiwe, alikuwa na mbuzi zimekufa. Mpigie makofi, anasema zipo. Mzee hapa bado ana ng'ombe, alikuwa ananiambia saizi, anasema nyingine imezaa mwezi wa 12 mwishoni, nyingine mwezi wa sio wa kwanza, mwingine wa kwanza, mwingine amezaa wa pili, si ndio? Kwa hiyo muda sio mchache tunaanza kusambaziwa maziwa. Sasa swala la msingi kwamba Bwana hata hivyo amekupa ziwe kazi za mikono. Wewe unayo zingine kuku tu ambazo hapa mnadhani zinakuwa na hela nyingi. Kuku ndani ya kuku mayai. Mmoja akaniambia, mchungaji, nakuuzia trei moja ya mayai ya kuku sana kabisa. Weka kichwani hilo na moyoni, sema amen. Weka kichwani na moyoni. Weka kichwani na wapi jamani? Kwamba ni muhimu kushughulika na hilo. Maandiko yanazungumza hapa pia Yabesi. Palikuwa na mtu anaitwa Yabesi. Yeye alianza maombi akasema, Mungu, kama utanipanulia hozi yangu. Hozi ni miradi, biashara yako, kazi zako unazofanya. Akaingiza kwenye maombi. Akasema kama akaomba maombi hayo, kama utanipanulia hozi yangu na kunibariki kweli kweli na kunikinga na uovu. Akatoa na ahadi zake pale. Aliombea kazi zake alikuwa anafanya kwa mkono. Biblia inasema Mungu akamtakabali. Sasa siku ya leo tuna maombi kuhusu kazi, na anasema asiwepo mshirika anayesema kazi sina. Kama hamna kazi basi tunaomba Mungu atupe kazi, si ndio? Kazi ni nyingi mno. Bwana sifiwe sana. Bwana sifiwe. Kwa hiyo leo ni kuiombea kazi yako, kazi ya mwenzako, kazi za wengine, kwamba hizo kazi ndizo zinahitaji kulindwa na Mungu, zibarikiwe, kwa sababu bila kazi, Bwana akasema akiona mtu afanyi kazi anamhesabu anaenda bila utaratibu. Anatakiwa maonyo. Mtu kama hana kazi anatakiwa maonyo. Nikatembelea mahali fulani, nikakuta mwanamama anamwambia mwanaume, anaambia mimi pale na mume yake yuko sasa, hana kazi huyu. Akamwambia hana kazi huyu ndugu yako mnaokaa naye hana kazi. Sema yeye hana kazi. Akasema sio hana kazi, ana kazi. Ana kazi tena kubwa. Na wewe sasa unabidi ujue kwamba ana kazi kubwa. Akatoa macho anashangaa. Ulokole ndio ukose kazi. Eti kusoma tu Biblia, kusoma Biblia. Kazi, kusoma Biblia ni kazi. Piga makofi kwa Yesu. Bwana akawaambia watumishi akasema hivi, mambo ya kugawagawa hapa mahitaji kwa waliopungukiwa kanisani, tunaona kazi inazidi, manunguniko kwa wajane wa Wayahudi. Uamuzi uliotoka akasema tuchague, tuanzishe taasisi ya mashemasi. Wakawachagua watu 7 ili waendelee kugawa, wahusike na kazi ya kugawa hiyo chakula.
Kwa wahitaji. Lakini akasema wale mitume wakasema sisi tutabaki kulihudumia neno na kuomba. Pige makofi kwa Yesu. Sasa yule mama mume wake ni mchungaji. Kwa hiyo anaona akikaa anasoma kwenye chumba fulani maalum, anakaa anasoma Biblia naomba, anasema mwanaume huyu hana kazi. Anayesoma Biblia alafu akaomba, kama ni mtumishi, mchungaji asimama madhabahuni, anafanya kazi njema. Sasa nitakayeona labda anauza mitumba, anauza shehena za mahindi makavu, nafaka. Tukamsaidia pale na rafiki akaelewa. Kwa hiyo mwambie mwenzako, naomba unisaidie kuniombea kwenye kazi yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kazi iwe halali, isiwe kazi mbaya. Kwa hiyo Yabesi alipoomba, Mungu akasikia, Mungu akambarikia, Mungu akampanulia hozi zake. Ndivyo ninavyosema kwa Biblia. Kwa hiyo tuombee kazi zetu, kila mtu kazi yake ya kiroho au ya Mungu na ile kazi ya kawaida. Mnasemaje? Mnasemaje? Nani alifunga siku moja kwa kazi yake? Kwa kazi yake. Kumbe mnafanya vizuri. Bwana awabariki sana. Nafunga na kuomba niponywe ugonjwa. Kumbe utakuwa ufunge na kuomba kwa ajili ya nini? Kazi. Alafu nilikuwa nimefikiri hapa, kufunga na kuomba kunawachosha watu wengine, lakini kufunga na kuomba kuna kufanya uwe na maono mapya. Yule atakayefunga hizi siku 21 kwa kadri Bwana atakapokuwezesha, utashangaa brain yako na moyo wako. Lakini kubali kukunjamana kama wachache na wangu. Pige makofi kwa Yesu. Bwana asifiwe. Pige vigelegele, haleluya. Ya mwisho, Biblia inasema Mungu akamwambia Musa, nimewachagua huyo watu wawili pale amewataka, nimewapa kwa sababu hawa wana ubunifu ndani kwa kazi njema za ufundi na mambo mengine ya kazi. Kwa nini tunasema tuombe? Biashara ile ile unauzaga hata hujawahi kufuata mafunuo ya kwamba leo nitoke naye vipi. Sijui unanielewa? Biashara ile ile, lakini leo nitoke naye vipi? Kila siku unatoka umebebea mgongoni. Samahani bwana nani, wewe biashara yako utakutana mjini umeweka mgongoni. Samahani, lakini kumbe leo palitakiwa utoke umebebea mbele kifuani. Biashara ile ile umezoea neno la kusema tu, jamani nauza nauza nauza. Kumbe kuna siku ulipaswa useme hilo nauza, uongeze na lingine, neno jipya kwenye biashara ile ambalo unaongozwa na Mungu, sema amen, lenye uwezo wa kumteka mtu pale mnunuzi akanunua kwa furaha na kwa shangwe. Sasa kwa sababu hauombi, basi ubaki na neno lile lile, na ukirudia neno mara nyingi hiyo hiyo unakuwa bwana, watu wasema, si ndio? Kesho tutakukuta nauza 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 vitunguu. Samahani, nauza vitunguu, mimi niko hapa nahubiri. Nauza nauza vitunguu, nauza nauza vitunguu. Huyo naye pia, huyo anauza, sasa sikia yani ndio zake. Unatakiwa kumbe uwe na maneno mapya leo. Lakini maneno mapya hayazaliwi hivi. Maneno mapya yanazaliwa kwa maombi. Sema amen. Bwana asifiwe. Na vurugu zote kwenye majumba haziwezi kuja kama zikija, ujue kuna wengine wamepungua. Anakosa leo neno jipya katika hiyo familia. Kwenda baki anaropoka tu kama anaropoka aliyoropoka juzi, anaropoka hayo, tumechoka hayo. Tunataka wimbo mpya leo. Waombaji hata kwaya zitatunga nyimbo zingine mpya. Hatutabaki zile zile za miaka 20, zile zile tutakuwa nazo, lakini utashangaa mtu unasikia kitu kinachemka tu, kinachemka tu, kinachemka moyoni. Hiyo inakuja kwa maombi. Sema amen.
Kanisa kama hili haliwezi kuwa na kitu. Tunaweza kukaa hapa miaka nenda rudi tukaa vile vile, lakini tupo. Maombi yanaweza yakaleta wazo jipya. Na wazo jipya likija limevuviwa na Mungu, na kama limevuviwa na Mungu linatekelezeka kama Mungu anavyotaka. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ubunifu hauji. Unaomba kesho, kesho, hapana. Kesho nataka nifagie ile nyumba kwa namna hii ninayofanya biashara. Amen. Anatazama yule mwenye saluni ya wanamama. Hii ndio imani, sema amen. Kwa hiyo twende tukaombe kwa ajili ya kazi zetu, tupate ubunifu, tuongezeke, lakini tumiliki, sema amen. Tumiliki, tuongezeke. Katika maneno haya, tumiliki, tuongezeke, tupate ubunifu. Miliki, uongezeke, pate ubunifu. Hata akina Jairus watumishi wa Mungu hao wameshachukua elimu siku nyingi, wako ofisini. Yaani hata pamoja na kuwepo, unapokaa lazima uwe na ubunifu mpya, kwamba leo nimekaa hapa kwenye kiti na natumia kompyuta unaanza kuanza kuifungua inaanzia hivi, au michoro fulani unataka kuichora hivi, uandike hivi, unashangaa leo inakuja neno jipya, unaanzia hivi kinakuwa kitu kipya. Safi. Bwana Yesu asifiwe. Hata si wahubiri. Kila siku tunasimama wewe kuja uso. Bwana anasema, haleluya. Kumbe utakuwa uombe uje na sura nyingine, sema amen, amen, amen. Na uanzaji mpya wa message. Kwa hiyo tuombee kazi zetu. Maneno yetu, mawazo yetu yapate kibali wapi jamani? Kwa Mungu. Haleluya. Maneno yetu yakolee munyu, si ndio jamani? Kazini kule mtu akija akuta maneno suitable, unaongea amenyoka hivi, anasema ni afadhali ninunue tu hapa na nitakuwa nakuja kununua tu hapa, lakini unavyouza vinafanana hivi, lakini mtu anaona mimi itakuwa hapa kwangu hapa. Unajua kwa nini? Kwa sababu unaiombea kazi yako. Bwana sifiwe sana. Sasa sikiliza, upande wa pili, wewe tunaombea pale, wenzetu wa pili wanaenda kutambika, kutafuta hirizi. Anasafiri mtu, anafunga safari kwa mganga anayejulikana, anaenda kununua, anakuja kuchimbia labda mlangoni au kupuliza puliza, ndio hiyo unasikia na vitu vingine leo mafuta unanyunyiza nyunyiza. Sasa wenzio wananyunyiza mafuta, wenzio wana majini wameliweka pale, linacheka. Yaani kwenye ulimwengu wa roho lina tabasamu ya kumwaga. Mtu anayekuja kununua anatembea tu, lakini pale kwenye sehemu ya ofisi iko majini hata matatu, uso yamemwaga, wacha kabisa. Anafika mtu anajisikia tu hapa ndio hapa pa kununua. Foleni hivi, duka la mwenzake pale limenuna. Ui, limefanyaje? Limenuna tu. Unapiga tu miayo. Mmoja hapa, kama sio mdada mkaka, alienda kufungua banda la mtu mmoja hapo Kitelele hapo. Mtu mmoja alimkabidhi akasema, nasafiri kidogo, naomba jioni uende ukafungulie banda langu, kuku zangu zile sukuku na nini uzifungulie ziingie sehemu fulani, alafu ufunge mlango, nimesafiri kidogo. Si akaenda, alipofungua hivi kwenye banda nakuta kuku zina meremeta za ajabu. Za ajabu. Sio kama napatia wewe mama yangu ule ushuhuda. Za ajabu, kuku za ajabu zina meremeta, zinashangaa tu hivi. Zinazungusha macho. Yaani kuku za ajabu, kumbe majini. Kumbe nini? Lakini anaona ni kuku tu na manyoya zinazungusha macho namna hii, anaenda kuzifungulia. Kumbe majini. Akashangaa hizi ni za namna gani, hizi ni za namna gani? Hivi zilimkumba. Aliona zile, nimejaribu kuonyesha tu vionjo uone. Mbona msimame? Tuombe Mungu abariki tu, yaani atuongezee.
Kazi zetu unauza bei ya juu, kumbe wenzio unauza bei ya juu vitu kuliko vingine, hata unaona wateja hawaji, hata kukushitua roho wa Mungu hakushitui, umebaki nayo unasema nitakula na wanangu, kwani biashara lazima ule na wanangu. Ubunifu, uje ubunifu, uwe ndo nabuni kitunguu hiki na nyongeza kimoja. Mwenzako anauza vitunguu hivi fungu moja kwenye nailoni, hata huna kimoja. Mwingine mbunifu chukua hiki kimoja ni nyongeza, haachi kuja. Mwingine sasa niongeza nani? Unaona napata bure. Wewe ndugu yangu, mbona unamkaribia mteja? Mteja mfalme. Mwabudu Mungu wa serikali. Ombea uchumi wako na watu wengine ukue, kazi yako. Asante. Haya, waimbaji twendeni tuimbe, tumuombe Mungu. Muziki ongeze mzee wangu.
Bwana
Ongeze muziki tupate kwenye roho.
njia, anatengeneza njia kwa ajili yangu, mimi najua.
Bwana anatengeneza njia,
Najua Bwana anatengeneza njia,
ni uchumi na kazi yako, umiliki uongezeke, uwe na ubunifu mwingine mpya.
anatengeneza njia kwa ajili yangu, mimi najua.
Jua Bwana anatengeneza njia,
Mimi najua.
najua Bwana anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili yangu. Najua Bwana anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili yangu. Twende kwenye maombi sasa. Ombi ya kazi yako. Una haki kabisa ya kuongezeka, una haki kabisa ya kumiliki, una haki kabisa ya kuwa na ubunifu katika kazi yako. Mungu anavyo vyote, anaeleza hapa. Baba Mungu, katika jina lako Yesu Kristo mfalme wetu, asante Bwana kwa ajili ya jioni hii na saa hii, saa ambayo imepata kibali kwako Mungu. Mungu unayetupenda, Mungu unayetuwazia mambo makubwa, asante kwa ajili ya wakati huu ambao umetupa sisi kanisa lako kuleta kazi za Watanzania zilizo njema, kuleta kazi za Watanzania zilizo halali katika jina la Yesu Kristo mfalme. Mungu unayejibu kwa moto, Mungu ambaye kumbe ndani ya kazi ya mtu wewe upo, unapenda kumwongeza, unapenda kufanya miliki, kama ni wanyama, kama ni fedha, kama ni vitu vingine, wewe umetoa bure, atakaye apate pia. Baba, tunakuja jioni ya leo mbele za uso wako, sisi tunaleta mahitaji haya. Watanzania hii, Bwana wa majeshi wapo katika mazingira ya pale na pale na mikoa ile na ile, mahali mahali. Bwana, kila mmoja wetu ana kazi iliyo nzuri, tunaiweka mikononi mwako katika jina la Yesu Kristo, katika damu ya Yesu Kristo hai. Bariki kazi za Watanzania, bariki e Mungu wa uzima, bariki mfalme wetu wa mbingu na nchi, lete ufunuo mpya, lete Bwana majeshi na mujuzi mpya, kwa kuwa kwako Mungu kila elimu, kila ujuzi, kila ubunifu watoka kwako ulio mzuri, katika jina la Yesu. Jioni ya leo Bwana, tunamimina mioyo yetu mbele za uso.
Kwenda utukufu mwingine, kwa kuwa Mungu ni ahadi yako ya mbinguni. Tazama kazi ya watoto wako, wakati mwingine wanaondoka wanaenda kwenye kazi zao asubuhi na mapema, wakati mwingine huenda zimefanyika chini ya kiwango, huenda hazijakidhi kiwango ambacho kingetakiwa, lakini ewe Mungu, ndipo unatuagiza leo ya kwamba tuombe, ya kwamba tukuite, ya kwamba tukulilie, ya kwamba tukukumbushe, ya kwamba tuhojiane nawe. Kumbe mbele yetu bado iko kazi, mbele yetu iko sehemu nzuri. Mtazame hata mama yule katika kazi yake ya kila siku, amezoea, anasema hii ni kazi yangu, na ndani yake hamna maendeleo, na ndani yake hamna ubunifu mpya, na ndani yake hamna wazo jipya. Baba, wazo jipya linatoka kwako. Leo tumekuja tunamwaibisha shetani anayegribu akili zetu, anayekandamiza maono, anayefanya anapofusha fikira. Katika jina la Yesu, Ibilisi umeshindwa, shetani umeshindwa. Unayesema hatuwezi kufuga, unayesema hatuwezi kumiliki kuku, unayesema hatuwezi kumiliki ng'ombe, unayesema hatuwezi kumiliki mbuzi, unayesema hatuwezi kumiliki kondoo, unayesema hatuwezi kumiliki sungura, umeshindwa shetani. Bwana alivileta vyote, akasema hivi navyo nimewapa wanyama wa kufuga, mkafuge iwe chakula chenu. Hata leo pengine watu wanakosa nyama kwa sababu wanasema nikifuga watakufa, wataibiwa. Baba wa mbingu na nchi, unashangaa huko mbinguni, unashangaa huko kwenye kiti chako cha enzi, unaona wanadamu tumepofushwa fikira. Fungua sasa fikira za vijana wengi wamekaa hapo jobless, wanasema hawana kazi, hawana kazi, kazi hamna. Kumbe kuna kufuga na mtaji mdogo kabisa, au kuomba kwa shangazi, kuku mmoja na kumwendeleza. Mungu tusaidie, uturehemu. Kanisa lako na watoto wetu, irehemu Tanzania, marehemu wa Tanzania Bwana, marehemu vijana wetu uliowazaa kutoka matumbo yetu Mungu, wamekaa wakisema kazi hamna, wengine wakitaka wakisubiri ajira za serikali. Bwana, hata kujiingiza katika makundi mengine. Kristo, wewe ni Mungu, anza kusema nasi. Asante kwa kusema nasi kwamba inawezekana, inawezekana kabisa Bwana kumiliki, inawezekana kabisa kuongezeka, inawezekana kabisa kuwa mbunifu pamoja na wewe Bwana. Tunaomba. Tazama, ninaangalia mama yule aliyofiwa na mume wake, siku ile mgeni wake akaja kumdai, anasema nilipe hela alizokopa mumeo. Alipokwenda kwa mtumishi wa Bwana akasema una nini? Akasema nina mafuta machache kwenye chupa. Akamwambia kaya umimine, ukazime vyombo umimine. Tazama yakawa mengi. Bwana ukambariki, akalipa madeni yote na maisha yakaendelea. Hata sasa Mungu hubadiliki. Ni wewe yule jana na leo na hata milele, uliyembariki Yabesi ukamwongeza, uliyembariki Yabesi ngozi yake, uliyemlinda Yabesi, ni wewe Bwana tunayekuabudu leo. Tunakiri Bwana, tumekuwa wavivu huenda, tunakiri Bwana, tumekuwa hatuna maono mapya. Tunakiri Bwana ya kwamba wewe tumefungwa vifungo katika jina la Yesu Kristo hai. Kwa maombi haya tunayokujia Bwana, kila mmoja wetu atakilala nyakati za usiku aanze kupata ubunifu mpya kwa kazi uliyompa ya ofisini, kwa kazi uliyompa ya biashara, kwa kazi uliyompa ya kilimo, kwa kazi uliyompa ya ufugaji, katika jina la Yesu, katika ujasiriamali ule, kwa kazi la huduma, wale uliowapa ualimu waweze kusikia vitu vinachemka vipya vinavyokuja kwa kazi za kiroho hivyo, katika jina la Yesu.
Ora musandara bashandara baba.
Ninafunga milango, ninaruhusu
Riba Mungu wetu wa mbingu na nchi.
katika jina.
Bwana ibarikie na iongeze. Itembee katika baraka za Bwana. Kazi ya mikono yako ijaye ubunifu katika kuitendea kazi. Katika jina la Yesu Kristo hai, ndio utukufu. Namtukuza Mungu wetu. Usagaramba shida garamba baba. Bariki Bwana kazi ya leo Mungu. Linda kazi ya watumishi wako. Tusemeshe kila mmoja Mungu aliye na kazi yake, asikie sauti ya maisha juu ya kazi yake Mungu, ili kuendelea kwake kuwe baraka katika jina la Yesu Kristo. Wabariki watoto wako, wabariki wa Tanzania, bariki kazi za mikono yetu Mungu. Fufua kazi yako, fufua roho ya kazi katika watu, lete maono katika watu. Wale wanaosema kazi hamna, waone kazi iko nyingi tele, kwa jina la Yesu Kristo hai. Na adui asikamate kazi zao, na adui asikamate ufahamu wa kina mama, adui asikamate ufahamu wa vijana, katika jina la Yesu namkemea, katika jina la Yesu namwamuru aliyesababisha watu waseme hakuna kazi, katika jina la Yesu. Kama ni mapepo na majini tunayakamata katika damu ya Yesu. Wewe upofu wa kiroho tunaukamata katika jina la Yesu. Kutokuona kutoka ndani ninakamata kwa jina la Yesu Kristo hai. Tunaachia roho mpya, roho ya kubuni mambo mazuri pamoja na Mungu wetu, ikaingie ndani ya vijana wetu, ikaingie ndani ya washirika, ikaingie ndani ya watumishi, ikaingie ndani ya wafanyabiashara, ikaingie ndani ya watangazaji wa habari, ikaingie ndani ya waratibu wa mambo kazi za kazi, ikaingie ndani ya madereva, ikaingie ndani ya wafundi seremala, wafundi kushona, wajasiriamali, wakulima, wafugaji, wakapokee maono mapya, wakapokee hatua mpya, kila mmoja kwa manufaa yake. Baba, kwa kuwasema katika kila kazi mna faida, kwa jina la Yesu, kila mmoja apokee faida kwa kazi yake njema. Anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili yangu. Najua Bwana,
Najua Bwana anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili yangu.
Najua Bwana,
Najua Bwana anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili yangu.
oh, Unajua Bwana, mwabudu Mungu, mruhusu Mungu aseme na wewe juu ya kazi yako.
Najua Bwana anatengeneza
Mungu ni fundi, anataka kupe ukao mwingine.
anatengeneza njia.
Najua kwamba,
Najua Bwana anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili yangu.
oh, najua leo,
Najua Bwana anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili yangu.
oh, Yesu. Hebu kwa imani weke mikono yako kifuani, weke mikono yako kifuani. Akili ulionayo katika kazi yako unayofanya kila siku, hiyo ni sehemu ya akili uliopewa na Mungu, lakini bado kuna ujuzi mwingi ambao Mungu ameutunza, ambao ungepaswa uje kwako.
Kama wazazi tukitoka hapa, tunao vijana majumbani mwetu wanasema kazi hamna. Nenda ukamshauri mwanako, ndugu yako, mwambie kazi zipo nyingi, ila amepungukiwa tu kubuni mambo. Akabuni pamoja na wewe na Yesu, ataona baraka nyingi. Kwa kazi atakayebuni atajenga, kwa kazi atakayebuni atamtolea Mungu sadaka, kwa kazi atakayebuni atasaidia ndugu na jamii, kwa kazi atakayebuni atapata heshima. Hebu tuliweka mikono vifuani mwako, hebu sema, ee Yesu Mwokozi wangu,
Ee Yesu Mwokozi wangu,
nasikitika sana,
nasikitika sana,
huenda mimi nimekuwa miongoni
huenda mimi nimekuwa miongoni
wa kusema kazi hamna.
wa kusema kazi hamna.
Huo ni upofu wangu,
Huo ni upofu wangu,
huko ni kuzubaishwa kwangu, hiyo ni fikira yangu.
huko ni kuzubaishwa kwangu, hiyo ndiyo fikira yangu.
Lakini wewe Bwana umesema kazi ni nyingi, watenda kazi ndio wachache.
Lakini wewe Bwana umesema kazi ni nyingi, watenda kazi ndio ni wachache.
Nimekubaliana na familia yangu kwamba kazi hamna, na mle ndani kuna vijana wamekuwa hawaoni kama unavyoona wewe.
Nimekubaliana na familia yangu kwamba kazi hamna, na mle kazi na vijana wamekuwa hawaoni kama unavyoona wewe.
Kuanzia sasa, katika jina la Yesu, nafukuza kila nguvu ya shetani iliyoziba nisione sawasawa kwa habari ya kazi.
Kuanzia sasa, katika jina la Yesu, nafukuza kila nguvu ya shetani iliyoziba nisione sawasawa kwa habari ya kazi.
Wewe adui shetani, na kuamuru kwa jina la Yesu, nipishe kuanzia sasa, mimi na ndugu zangu, mimi na familia yangu, mimi na jamii yangu ya Tanzania, tuone kwamba tunayaweza mambo yote kwa wewe Mungu unayetutia nguvu.
Wewe adui shetani, na kuamuru kwa jina la Yesu, nipishe kuanzia sasa, mimi na ndugu zangu, mimi na familia yangu, mimi na jamii yangu ya Tanzania, tuone kwamba tunayaweza mambo yote kwa wewe Mungu unayetutia nguvu.
Ee Baba mbinguni, ninaomba kuanzia sasa nipokee maono na mafunuo moyoni mwangu juu ya kazi zangu nilizo nazo na zingine nitakazobuni, niwe mbunifu katika kazi za mikono na hizi za kimungu.
Ee Baba mbinguni, ninaomba kuanzia sasa nipokee maono na mafunuo moyoni mwangu juu ya kazi zangu nilizo nazo na zile nitakazobuni, niwe mbunifu katika kazi za mikono na hizi za kimungu.
Ee Baba, usikie maombi yangu.
Ee Bwana, sikie maombi yangu.
Tangu leo ninaondoka kuwa mwalimu, kuwa mwalimu, kuwa mshauri wa wengine kwamba kazi zipo na ndani ya kazi iliyo njema mna faida.
Tangu leo ninaondoka kwa mwalimu, kuwa mwalimu, kwa ushauri kwa wengine kwamba kazi zipo na ndani ya kazi iliyo njema hamna faida.
Asante Mungu, sema nami, niongoze kwa shauri hili, nakurudishia utukufu na heshima katika jina la Yesu, amen.
Asante Mungu, sema nami, niongoze kwa shauri, na kurudishia utukufu na heshima katika jina la Yesu, amen.
Pigie Bwana Yesu makofi mengi. Asante sana. Tumefika mwisho. Mpe jirani yako mkono, mwambie tunataka kuona kazi yako inaimarika. Mtafute kila mmoja, mwambie tunataka kuona kazi yako inaimarika na tunataka kuona unaanzisha kazi. Amen. Mtafute, msalimie hivyo hivyo, msalimie hivyo hivyo, msalimie hivyo, msalimie. Amen.